Mashindano ya maeneo bunge kutoka eneo la Magharibi NG-CDF imeanza leo mjini Mumias ugani Sports Complex. Jumla ya maeneo bunge 15 kutoka kaunti nne za Magharibi zimejitokeza kushiriki kipute hiki kitakachotamatika Ijumaa hii. Kwenye matokeo ya leo, mechi za ufunguzi, Kanduyi walitoka sare ya mabao 2-2 dhidi ya Lurambi kabla ya kurejea tena ugani mara ya pili na kuwanyuka Matungu mabao 2-1. Kwenye kundi hilo, Mumias ya Magharibi ilikung'uta Matungu bao 1-0 kabla ya kulambishwa moja mtungi na Lurambi.
Anakuja kupiga penalti hapa.
Bumula waliambulia sare tasa dhidi ya eneo bunge la Hamisi kabla ya kubatizwa mabao 3-1 na Vihiga. Kwenye mechi iliyotangulia, Shinyalu walikuwa wamepepeta Vihiga mabao 2 bila jibu. Kwenye mechi ilionekana ya watani wa maeneo bunge, Webuye Magharibi waliwakong'ota Webuye Mashariki bao 1-0. Wakati huo huo, mwenyekiti wa kipute hiki Julius Okech amesema kuwa mashindano haya yalianzishwa kwa minajili ya sherehe za miaka 20 tangu kuanzishwa kwa hazina ya ustawishaji wa maeneo bunge humu nchini, serikali ikitumia michezo na sanaa kukuza vipaji kwa chipukizi hao pamoja na kuinua kiwango cha uchumi. Okech kadhalika aliongeza kuwa itakuwa bora maeneo bunge yote itenge bajeti itakayotumika kwa michezo hii mwaka ujao.
To showcase to the citizenry what the fund has done. And one of the things is that we are showcasing talent. The government of the day is emphasizing on the creative economy, that is creating money through monetizing talent. And the fact that we can bring together constituencies on the whole region to not only play but to showcase talent so that we can nurture the same talent and showcase that the Western as a region has talent that can be monetized and improve the livelihoods of the people of the region. Well, for the constituencies that unfortunately were not able to participate in this tournament this year, we are actually at the stage, as a fund, we are at the stage where we are preparing a proposal. I'll just encourage them to set budget provisions to allow the constituency take part in this tournament come next year.
Naye mwenyekiti wa shirikisho la kabumbu tawi la Kakamega Alan Muhando amepongeza hazina hiyo ya NG-CDF kwa ushirikiano bora baina yao ili kuendeleza michezo na mafunzo kwa wanaspoti mashinani.
Very happy because such a thing really brings people together, brings stakeholders together, bring brilliant minds together to be able to chart a way forward on how we can be able to produce talents from the grassroots to the national level. Ningependa kusema kwamba hongera kwa wale fund managers ambao wamekubali mwito na wakaleta timu zao zikaparticipate katika hii tournament. Na sisi kama FKF, we have really worked well with constituencies because in relevant constituencies za hapa chini, they have been affiliating with us, they have been supporting our programs. Like today as I'm talking in Navakholo constituency, the MP together with the fund manager and CAS, that is Kenya Academy of Sports, have organized a coaching course and a referees course which is ongoing for the next 10 days.
Waliojitokeza kutazama mitanange hiyo wamezirai maeneo bunge mengine kushiriki katika mashindano hayo ili kutoa ushindani na mvuto katika michezo hiyo.
Mackenzie Michael, mimi ni shabiki wa timu ya Kanduyi constituency kutoka maeneo ya Bungoma. Kwa hivyo tumekuwa pale, timu yetu imecheza mechi mbili, mechi ya kwanza imeenda sare, mechi ya pili imeshinda. Tunafurahia uongozi wa tournament, tumeona kila kitu kimeenda sawa, kama ni lunch wachezaji wamepata maji, kila kitu kiko sawa. Naomba zile timu ambazo hazijafika zifike kwenye mashindano yajayo, maanake kuna constituencies ambazo hazijafikisha timu. Alafu kitu cha pili, labda tunaposonga mbele, labda in future tukuwe na timu mbili mbili kila constituency, ziwe nyingi kidogo, tupate talanta nyingi zaidi.